Yolire okhwibula ata okhola oriena, lazima yibule mpaka we khunywa amabere. Amabere ngaka lese wanakere khulambakhe. Hey! Setini awenyangoyo ukulile. Setini awenyangoyo. Abanyakali awenyangoyo ukulile. Setini awenyangoyo. Akusini awenyangoyo ukulile. Setini awenyangoyo. Akumukali awenyangoyo ukulile. Setini awenyangoyo. Akumukali awenyangoyo ukulile. Setini awenyangoyo. Akilishini awenyangoyo niyo ino. Setini awenyangoyo. Wasatini awenyangoyo niyo ino. Setini awenyangoyo. Sati panyako ufumanga niyo ino. Setini awenyangoyo. Sati niyo ino. Nochaka barasi sati niyo ino. Nochama ndashibanga ukulile. Watapaka musa minzi ukulile. Abatangani bositi Kenya ukulile. Emaira kabira yosi ukulile. Nyabalebe seti wanyanga ngoyo. Nyabalebe waseti wanyanga ngoyo. Aiwe onachi barabara seti alalima onamionda seti alalima abusomi yakaba mama wachake watu na barasa baba kilima akaruka malabata watu wa Malava tunapenda mheshimiwa Seti Panyako, wanasema mwenye anacheza na yeye chui tamrarua. Wapi nuru ya mheshimiwa Seti Panyako wewe? Babuche enani huyo nani huyo chui tamrarua. Nani huyo anacheza na Panyako wetu chui tamrarua. Watu wa Malava wote wanasema ni nani yeye chui tamrarua. Nani huyo anacheza na Seti wetu chui tamrarua. Kienda Chimuche chui tamrarua. Ikienda mpaka Chivanga wamesema chui tamrarua. Kienda Zamizi wanasema chui tamrarua. Kienda Kabarasi Sauti chui tamrarua. Kienda Kabarasi ewe Siti chui tamrarua. Kienda Butali Chekulo chui tamrarua. Kienda Mukai Shilukuoti chui tamrarua. Mwenye anacheza na Seti Panyako chui tamrarua. Mwenye anacheza.
Thank you. Bana beru Shivanga, mulembe. Mulembe Baluhya. Asante sana. Yinze nenze Khalwale. Nenze mbuli yomutakha Dr. Boni Khalwale. Nimekuja hapa Shivanga. Nenya khumubolera, mimi kwetu sio Shivanga, kwetu sio Kabras. Mimi natoka Malinya huko mbali sana. Nimetembea na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hajazaliwa hapa.
Yeye ametoka mbali sana Saboti kule Kitale. Bana barunanya Mumbulisi. Tumekuja kumletea uongozi wa Malava constituency. Nyinyi watu wa Shibinga huku juu, Shibanga. For the first time tangu Kenya ianzishwe, mjumbe wa Malava hajawahi toka huku juu. Mrembe bosi Joshua Ngati yarula hano, Standa yarula hano, Malulu Injendi yarula hano, Fred Nabwera yarula hano, tawe. Sasa Mungu ameamua, na mimi na Wamalwa hatuwezi pinga linaloamuliwa na Mwenyezi Mungu kwamba MP wa Malava lero yulu abekho mwana wenyu mutobo mwamanya sasa sharulaya sharulaya shere huyu. Sisi hatutafuti kura ya bure, tunatafuta kura ya ukweli. Mundu wa kukanakananga amalize kipindi ya baba yake alikuwa Ryan Injendi Malulu, lakini nyinyi mkapiga kura ya uamuzi, Mudavadi na watu wake wa UDA wakaibia mtoto ya marehemu, wakapatia MCA mwingine anaitwa Ndakwa. Heshima ya Malava irudishwe. Malava ile Injendi ameibiwa. Mheshimiwa Seth Panyako ashike hatamu ya uongozi, yeye ndiye ataweza. Na huyu Seth sio kwamba anajigamba. Seth ndiye alikuwa namba 2 kwa Moses Malulu Injendi. Kweli uongo? Hata hapa Shibanga watu wenye walipata kura nyingi hapa walikuwa watu watatu. Kwa wingi wa kura, namba 1 alikuwa Mbuli Mraha Dr. Boni Khalwale. Mtu wa pili kwa wingi wa kura hapa alikuwa Raila Odinga. Mtu wa tatu kwa wingi wa kura hapa alikuwa Seth Panyako. Kwa hivyo, kwa sababu Malulu mwenye alishinda ameenda, mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mimi Khalwale niko mbele yenu nasema tupatie Seth nafasi hii atumalizie, alafu 2027 mtaamua vile mnataka. Wamalwa anatembea na Kalonzo Musyoka, Wamalwa anatembea na Rigathi Gachagua, anatembea na Fred Matiang'i, wanamchekelea kwamba wewe uko na nani? Wamalwa, sikia, kuanzia leo ambia wenzako, you will never walk alone. You are now with the bullfighter, Dr. Boni Khalwale. Ambia wenzako, you will never walk alone, uko na Seth Panyako. Bwana wangu, mna mwenye mwana ndio abukula kusoko tawe murabandeko niyo nyalkhurlano ala bandu bapulukha emitsi indeke asubuhi indeke saa 6 indeke khulukolobo indeke lailasha ye shinda shangwa mulia imbereke baba nani shona imbereke batsala Hasan batsala Hasan kwa jina Peter Said Shitanda mwenye mimi nilikuja naye hapa, tukaenda kwa shule ya watoto maskini, watoto wa mama ambao ni mama pema, mtoto wa mama mboga, mtoto wa baba anayekata miwa hapa Shibanga, tukawajengea shule. Pesa yangu na Wajirongo na Wasoita ndio ilijenga hapa Shibanga. Number 3, mimi ni kiongozi wa vitendo, watu wasimchanganye na pesa ya kampeni. Tunataka pesa mkule kwa serikali na kura iende kwa sote.
Ni furaha yangu kukaribisha Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Shivanga mulembe muli moyo mwekhwelo mwama wenye Panyako, mwekhwelo mwami wefe bullfighter Boni Khalwale. Mimi nataka nishukuru sana watu hapa Shivanga. Si huyu ni mtoto wenu? Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mumefanya kazi nzuri kumlea huyu Panyako. Kuna njama ya kununua wagombezi wote, all candidates wananunuliwa na pesa, na kuna mtu anaitwa Kasongo. Mnajua Kasongo? Kumekuwa na yule alikuwa amesimama kura Banisa, yule Zakayo amechukua milioni 100 akaenda akamnunua akatoka kwa res huko Banisa, kaunti ya Mandera. Upande wa Magarini kuna mgombezi alikuwa kwa coalition yetu amesimama kwa DCP, tena Zakayo akaenda na pesa zenu akamnunua akatoka kwa res. Hapa kwenu Malava walikuja na milioni 50 wakajaribu kununua Panyako akakataa. Ameongeza ikafika 100 kama ile ya Banisa, Panyako amekataa. Hata asubuhi ya leo walikuwa wanajaribu kumtishwe kwa IEBC, wanamwambia sasa huyu ni kiongozi ambaye ana maadili mazuri, hawezi nunuliwa na pesa, sababu bunge la Kenya limetekwa nyara. Zakayo hata mwenyewe amesema juzi wabunge are corrupt, anawanunua tu na 100,000 na wanapiga yes, ushuru unaongezeka. Wanapewa 100,000 wanapiga yes, kila kitu inapanda. Lakini tukiwa na mbunge kama huyu Panyako, kama Panyako amekataa milioni 100, anaweza nunua 100 apige kura ya yes. Huyu Khalwale kwenye Senate, bunge la Senate, he has made us proud. Wanajua kuna mwanaume anatoka Kakamega hawezi nunuliwa. Mwanaume kamili. Boni, I want to salute you, my brother, for taking charge of this campaign, leading our campaigns in Kakamega County. We salute you, my brother. Kuna siku mimi na Soita Shitanda tulikuwa na by election Ikolomani. Huyu Khalwale walitaka kumung'oa kutoka kwa bunge. Mnakumbuka? Soita Shitanda mbunge wa Malava na Wamalwa huyu akiwa mbunge wa Saboti. Tulienda tukaongoza kampeni za Boni Khalwale na tukashinda serikali. Mtu anasema hapa ati sisi watatu, huyu Khalwale, huyu Panyako na Wamalwa, hatuwezi shinda na serikali. Sisi tulishinda serikali tukiwa na huyu Khalwale na Soita Shitanda. Sasa unajua serikali tu, lakini si Khalwale bado wako hapa, si Wamalwa bado niko hapa. Na mimi nikiangalia huyu Panyako naona Soita Shitanda ako hapa na sisi. Nikiona ushujaa wake na ukakamavu wake wa kisiasa na ujasiri ambao ameonyesha kutetea nurses wa Kenya, mi naona Soita Shitanda bado wako hapa. Mtampa nafasi aende awakilishe. Wangapi wanasema watasimama na yeye? Sasa kuna mtu anaitwa Faruk, kila wiki anakuja na ndege hapa, anaona ati hao Waluhya ni maskini, atakuja tu kama kuku, anarusha mahindi kidogo kut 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 kut, na anashika, anachukua kura yenu. Sisi tumeambia Faruk amekuwa hapa Jumapili, leo Panyako ameidhinishwa kirasmi na watu wa Malava wakiwemo Shivanga wameamua Panyako ni mbunge si mbunge, mbunge si mbunge. Sasa wewe wapi hiyo kijiti yangu? Sasa wewe Bwana Faruk umekuwa hapa juzi, hawa wameamua Panyako ndio mbunge tarehe 27. Haki ya Mungu nikidanganya kijiti ndio hiyo. Sisi pia tumeamua huyu Kasongo aende asiende, na ushuru wake Zakayo aende asiende.
Na damu ya kuwa Gen Z, Kasongo aende asiende? Sisi tumesema tuko tayari kupumua. Na wanasema dalili ya mvua ni nini? Hii kiti ya Malava ndio dalili ya kuonyesha huyu ni one term. Sawa sawa? Ama mnataka akuwe two term? Kama miaka 3 ya ushuru hii mmeumia namna hii, mko tayari kuvumilia miaka 10 ya Kasongo? Mnasema aende asiende? Na huyu Mudavadi anakuja hapa anasema mvumilie ati mpaka 2032. Hiyo mnakubali kweli? Wetangula anasema ati tuvumilie tu mpaka 2032. Mimi nimeambia Wetangula, nimeambia Mudavadi, kama nyinyi mnaogopa huyu Kasongo, mtoke pale, mtoe jam, mimi nionane na Ruto. Mli tayari kuonana naye? Tumutoe one term. Msiambiwe ati serikali president hawezi tolewa, ati hawezi one term. Hapa Malawi President Chakwera ametolewa one term, ameenda wapi? Nyumbani. Hapa Botswana, Masisi, president wa Botswana, uchumi uliharibika vile umeharibika Kenya. Mambo ya ufisadi. Huyu Masisi ameenda one term wapi? Nyumbani. Liberia, George Weah ameenda wapi? Nyumbani. Nigeria, Goodluck Jonathan ameenda wapi? One term. Kenya, one term inawezekana, haiwezekani? Wangapi wanasema one term, one term, one term? Sasa kama Ruto anafikiria tunamdanganya atakuwa one term, kijiti ndio hiyo. Mbunge wote sasa kuongea na nyinyi. Karibu.
Aya, abantu banje beshulanga mulembe. Mulembe khandi simulolwe ndamu yange sana. Enyifumo ya Nyanza 2017 mwakhole murio, khandi 22 mwakhole murio, lakini bukora bwabamo ita, lakini khwaleshele wina Nyasaye. Sikali kario. Basi nino buyanzi bukali sana nakalusyanga oluyali Mheshimiwa Dr. Boni Khalwale, eimbuli yomutaha, daktari mwenyewe, the bullfighter mwenyewe, kuamua kwamba ataniunga mkono ili turejeshe heshima kwa nyumba ya Mluya. Mnakubali kumuunga mkono? Bali Daktari Boni Khalwale amesema vizuri, heshima ya Mluya irudi. Nione wale wanasema wanataka heshima ya Mluya irudi, heshima ya Mluya. Asante sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Daktari kiongozi wa chama cha DAP Eugene Wamalwa kwa kusimama na mimi. Hawa wakora wakisema nataka kunitoa kwa race, yeye hakurudi nyuma. Alisema tutaenda na wewe mpaka upate certificate ya clearance uingie bunge. Tunamshukuru, si ndio? Tunamshukuru, si ndio? Na yeye pia anasema hii kura ni kuleta heshima kwa Mluya. Mnamuunga mkono, muungi mkono? Naona wale wanasema wanamuunga mkono. Nashukuru Daktari Iseli Miu, nashukuru mwenyekiti wa chama na viongozi wote Kikichi nimemuona hapa, wote ambao mko hapa kuniunga mkono leo. Na pia nawaletea salamu kutoka kwa gavana wa Trans Nzoia anaitwa George Natembeya, mmepokea? Na pia nawaletea salamu kutoka kwa mjumbe wa support Caleb Hamisi, mmepokea? Na pia nawaletea salamu kutoka kwa kijana mdogo ambaye anachapa kazi sana kule Mumias East anaitwa PK Salasya, mmepokea? Mimi salamu za PK. Na huyo PK Salasya nitamwambia paka atafika Shilanga. Mkarikario. Abana bakhongo banje balaka yene sana kalogano khwikhala nanyo ni gabe kura. Mkarikario. Mwakhala sana nanyo misala sungana pole pole ita. Lakini nakhumureba marebo kabiri nenzi gharasi ita. Lokhuranga bakhubaye bari umwanda kuno khurula Chimoi mpaka Ikole balarakhela baraho. Si tulikuja hapa tukawaambia wataweka lami. Wameweka hawajaweka? Bakhubaye umwanda kwa khurula Chimoi mpaka manda chebusacha balarakhela baraho. So uongo si waongo? Walitutanganya masomo itakuwa salama. Wamepunguza school fees kwa high school kutoka 24,000 mpaka 16,000. Hao ni wakora si wakora? Wananyanyasa nyinyi, hao wanyanyasi. Masomo ya primary wametoa 2400 capitation mpaka 1300. Hao ni wauaji si wauaji? Hao wanapenda masomo kweli? Alafu wanazunguka hapa na pesa kwa magunia. Wakachangia wamama pesa hapa Tombo, ati vikundi ya wamama wakakula hiyo pesa yote, wanapewa wamama shilingi 10,000. Hao si ni wezi? Walikula pesa ya wamama, hawakukula? Mandefu alikula pesa yenu, hakukula wamama? Huyo ni kiongozi au ni mwizi?
Wanasema ukitaka kujua mtu angalia rafiki yake, si ndio? Sisi tunajua waizi, na ukiona mtu anatembea na mwizi, yeye ni mwizi. Hapa Chepsaita, mmesikia Faruku anaamka asubuhi anakuambia hii shamba yako eka 2, chukua milioni 1 uende. Kama hutaki shamba inaenda. Nasema uongo? Huyo ni jirani mzuri? Omwana ni jirani mulayi kweli? Salalulanga abandu befu mikunda. Alafu aje hapa awaambie nataka huyu mchumbe ndiye aendelee kufukuza Waluhya Chepsaita. Mtakubali hiyo? Bana wefonyela kuba mbunge manu mundu muli anurwe mukunda Chepsaita na nesi mpa msasa kweli? Nesi mpa msasa kweli? Nalo kupe punge ile paka ya randwa ila. Bana wefu mulembe. Mulembe handi. Basunga bari nalo ita. Nekoma wabona uri mulwanyi. Ne walola ko omwana abana babili batesha bakasita. Womukhasi womwana mukhululu buli khasori nakhabula alamwenye mwinyano alamwenye mwinyano. Ne womusori mutiti khasori nakhabula isenatsi lukhasi nabana wacha kucheza na mimi. Ule khale mukhasi nule. Umwenya mwenya nga no walula. Walula rekhala ita. Sasa senekhala mulukhasi no wani mundoa. Bale mulembe. Nenya khumureba ita. Namanya inzushi. Inzushi nolonda khola nyolo sina. Neni khulesa imoni. Ololola kweli. Na ukisukumali kuno. Kuno mamundu kweli. Nolondakho. Yobanyola shecho ile. Sasa wacha mimi mkali niende niletee asali kutoka Nairobi. Ndio? Sikati rio. Abana wefu eshibala shema laba shino. Abaluya bosi wabali muliroba lya Kenya nene lya dunia mzima, America, Australia, wapi barengere Malava. But abandu ba Malava bano balese heshima mundu muluya nomba balakira mundu muluya aendelee kudharauliwa. Mnataka kuwaibisha wakora ambao wanatudharau? Mtawaibisha. Silaha ya kuwaibisha wale wanatudharau ni nini? Ni nini? Ni nini? Nilitembea hapa nikitafuta kura ya William. Nembolrend, sisi katika serikali ya William hakuna mtu atalala akisema mtoto wangu Nairobi atapotea, papa yangu Nairobi atapotea, mama yangu Nairobi atapotea, kwa sababu ile serikali nyingine watu walikuwa wanapelekwa River Yala. Si ni ukweli? Wanaua watoto wenu hawaui, wanaua hawaui. Si ni wauaji? Si ni wakora? Si ni waongo? Mnataka serikali ya waongo iendelee? Mnataka ya waongo iendelee? Hebu nione balasunga bari mulambaho kura, mulambaho wa mulambaho, mulambaho. Basi sena kanu hano habe kura nzakale nanyo musala noita. Nakengile certificate ingo ita. Nyasaye amulinde ko. Nalera.